Bora nini kati ya madaraka na mama yako mzazi? Yafahamu maajabu 12 ya Queen Elizabeth wa kwanza alivyokuwa katika ubora wake. Alimshawishi King James kumuua mama yake mzazi kisa madaraka. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Namba 1. Queen Elizabeth wa kwanza hakuwa mchovu. Alitawala mataifa mawili kwa wakati mmoja. Queen Elizabeth wa kwanza hakika kuja duniani kutoka mawinguni? Hapana, bali alizaliwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 1533. Aliingia madarakani mnamo tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 1558. Aliongoza mataifa mawili kwa maana kwamba Uingereza na Ireland mpaka pale umauti ulipomchukua tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1603. Kuna wakati alifahamika kama Good Queen of the Best, wengine walimuita Virgin Queen na wengine walimtambua kama Glorian Queen, yaani malikia mtukufu kuwahi kutokea nchini Uingereza. Alisifika sana kwa kudumisha amani na kurejesha heshima ya kanisa la Kikatoliki katika ubora wake. Kifupi, alipendwa sana katika uongozi wake. Maeneo mengi yaligunduliwa duniani yalipewa jina lake. Namba 2. Queen Elizabeth wa kwanza hakuwahi kuolewa, alikufa na bikira yake hakika. Hapa unaweza ukashangaa kidogo, ukajiuliza maswali kwamba
inawezekana vipi mtu akafa na bikira yake?
Huu ndio ukweli, na wanahistoria wengi wanaamini kwamba Queen Elizabeth wa kwanza hakuwahi kukutana na mwanaume kimapenzi. Hivyo wanaamini kwamba malikia huyo alikufa na bikira yake. Kibongobongo hawawezi kufanya hivyo. Mtu ana miaka 14 tayari bikira yake haipo. Lo! Sasa ndio ilivyokuwa kwa malikia wa Uingereza wa kwanza. Hakuwahi kuolewa wala kukutana na mwanaume katika maisha yake mpaka anakufa mwaka 1603 huko Uingereza. Na mpaka kesho imebaki kuwa historia kwamba Queen Elizabeth wa kwanza alikufa na bikira yake kama Bikira Maria. Namba 3. Bunge lilikaa kikao kumlazimisha aolewe, lakini wapi, aligoma. Kisa kingine sikitisha kwa malikia huyu wa kwanza wa Uingereza. Dunia haichoki kutushangaza na vituko vyake hakika. Mwaka 1556 bunge la Uingereza liliona kama kuongozwa na mtu ambaye hajaolewa sio mpango hakika. Bunge la Uingereza lilikaa kikao kumlazimisha Queen Elizabeth wa kwanza kuolewa. Mbali na juhudi zote hizo za bunge, bado malikia wetu aligoma na aliwaambia kwamba haoni sababu za yeye kuolewa, maana tayari ameolewa na taifa la Uingereza. Hivyo haoni sababu za yeye kuolewa na mtu mwingine yeyote. Hivyo kwake ilikuwa sawa kuishi bila mume. Ebana kweli kuna vituko ulimwenguni. Yaani mpaka unalazimishwa na bunge kuolewa. Unafanya mchezo wewe? Namba 4. Kumbe jimbo la Virginia nchini Marekani lilitokana na jina la Queen Elizabeth wa kwanza. Hapa naona kabisa umechanganyikiwa kwamba ilikuwaje. Kwa kuwa binadamu hawaachi vituko, wache nikujuze kidogo ninachokifahamu. Queen Elizabeth wa kwanza, wazungu pia walimtambua kama Virgin Queen, yaani malikia bikira. Hivyo ndivyo alivyokuwa anafahamika ulimwenguni. Twende kwenye asili ya jimbo la Virginia. Miaka ya nyuma, Queen Elizabeth wa kwanza alikuwa na vijana wake ambao alikuwa amewatuma maeneo tofauti tofauti duniani.
Sasa vijana hao kila walipogundua kitu walilipa jina la malikia eneo hilo, maana yeye ndiyo aliyewatuma. Sasa kuna mtaalamu anaitwa Sir Walter Raleigh. Huyu amecheza sana na bahari Atlantic, wakiipeleleza dunia na kufanya ugunduzi na uvumbuzi mbalimbali. Mwaka 1585 jamaa na kikosi chake alifika katika mwambao wa Marekani na kulipa eneo jina la Virginia kwa heshima ya mkuu wake wa kazi Queen Elizabeth wa kwanza, kwa maana ya kwamba eneo hilo lilikuwa halijaguswa na mtu yoyote kama ilivyokuwa kwa malikia wa Uingereza, balaa tupu duniani. Kuanzia hapo na kuendelea alifahamika kama Virgin Queen. Namba 5. Cheo cha Sir kilianzishwa na malikia wa Uingereza na kilikuwa kinatolewa na yeye tu. Twende mbele kidogo. Zamani ukiwa mtu ambaye umelitumikia taifa kwa kiasi kikubwa, taifa la Uingereza, basi kuna cheo ambacho kilikuwa kinatolewa na Queen Elizabeth wa kwanza. Cheo hicho kilianza na jina Sir, yaani mfano John Hawkins aliitwa Sir John Hawkins. Cheo kilikuwa cheo cha juu kabisa nchini Uingereza. Ukipewa cheo hicho, maana ni kwamba tayari umekuwa mwanafamilia wa ufalme ndani ya Uingereza. Hawkins hakuwa mtu pekee, walikuwepo na wengine kama wakina Sir Francis Drake, Sir Martin Frobisher na Sir Walter Raleigh, bila kumsahau Thomas Cavendish. Wote hao walikuwa wafanyabiashara na wapelelezi, vijana nguvu kazi ambao walipewa kazi kubwa ya kuzunguka dunia na kufanya upelelezi, ambao hao wote walikuwa moja ya watu wa kwanza kupewa vyeo vikuu na kuitwa Sir. Ukiitwa Sir ndani ya Uingereza, maana yake ni kwamba wewe ni mtu mkubwa sana ndani ya Uingereza. Hivyo cheo cha Sir kilitolewa na malkia wa Uingereza tu na sio vinginevyo. Mpaka leo cheo hicho anakitoa Queen, sio nyie huku mtaani Sir Mwambuluku mara Sir mwa Korona. Jamani, tuweni na heshima na neno Sir. Ni cheo kilichotolewa na malkia wa Uingereza. Sasa mpaka mashuleni, Sir Ngobole, Sir Mayagila, Sir Richard, Sir Mpoki, Sir Isaya, Sir Lazaro. Namba 6. Queen Elizabeth wa kwanza ndiye alikuwa mtawala wa mwisho kutoka katika familia ya Tudor Monarch. Sidhani kama hapo nimeeleweka vizuri waungwana. Naomba kuweka sawa kwa wale ambao mlibahatika kupitia A-level, wale wenzangu mliochukua mchepuo wa HKL, yani hakuna kutumia calculator ama HKL wengine tunaitambua kama hakuna kulala kufaulu lazima. Mnakumbuka kwamba Uingereza iliongozwa na familia mbili za kifalme, yani Stuart Family na Tudor Family. Kiongozi wa mwisho kutoka Tudor kuongoza Uingereza alikuwa ni Queen Elizabeth wa kwanza. Kwa kuwa maisha yana mwisho, Queen Elizabeth wa kwanza aliaga dunia mwaka 1603, na kwa kuwa hakuwa na mtoto, maana kuwahi kuolewa, bali alikufa na bikira yake, hivyo alikosa mtu wa kuchukua nafasi ya kiti cha ufalme, na huo ndio ukawa mwisho wa familia ya Tudor ambayo iliongoza Uingereza kwa muda wa miaka zaidi ya 300, lakini ndio ukawa mwanzo wa Uingereza kuongozwa na mfalme King James wa kwanza kutoka Scotland. Namba 7. Mbali na kwamba Queen Elizabeth wa kwanza alikuwa bikira, hata hivyo alikuwa anachepuka na kwa siri. Mbali na kwamba Queen Elizabeth wa kwanza kuwahi kuolewa, ila ilikuja kugundulika kwamba mwanamama huyo alikuwa na mahusiano ya siri na rafiki yake muda mrefu wa utotoni ambaye alikuwa naye, ambapo jamaa huyu alikuwa tayari ana mke wake. Mwaka 1559 Queen Elizabeth wa kwanza alisadikika kuwa na mawasiliano ya siri na jamaa mmoja aliyefahamika kama Robert Dudley, ambapo mtaalam Robert Mke wake alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa ambapo moja ya titi lake lilikuwa na shida. Hivyo Queen Elizabeth wa kwanza alikuwa anasubiri mke wa jamaa afe ndipo na yeye aolewe naye. Kwa maana kwamba miaka mingi sana Queen Elizabeth wa kwanza alikuwa anasubiri mke wa rafiki yake ili na yeye ajipatie mume. Hata hivyo waliishia tu kuchepuka kwa siri. Maajabu duniani. Kuna taarifa nyingi kwamba Queen Elizabeth wa kwanza, mbali na kwamba anasifika kuwa na bikira yake, ila pia alikuwa na mahusiano ya siri. Namba 8. Alitoa hotuba nzito kwa vijana wake na kupelekea kuwashinda maadui zao wa muda mrefu. Hakuwa mtu wa kuonekana hadharani mara kwa mara, lakini miaka 1560 mpaka 1580 wapelelezi wa Uingereza walikuwa wanapata shida sana pale walipokuwa wanakutana na maharamia wa Kihispania baharini. Kuliibuka na vita vilivyofahamika kama The Battle of Armada. Ndipo Queen Elizabeth wa kwanza alipowahutubia vijana makamanda wake na kuambia kwamba
Mimi ni malkia sawa, lakini tumbo langu la moyo wangu ni wa kifalme. Nendeni mkapambane, mkalipiganie taifa lenu, na kweli mkalipiganie taifa lenu.
Na kweli walishinda vita hivyo, na mmoja makamanda hao ni pamoja na mtaalam John Hawkins, Francis Drake pamoja na Walter Raleigh na wengine wengi, ila kikubwa ni hotuba ya Queen Elizabeth wa kwanza. Namba 9. Alimhukumu malkia mwenzake maisha jela, ambaye kwa upande wa pili alikuwa ni ndugu yake. Kuna mtu leo ukimwambia unachagua nini kati ya pesa na wazazi, na kuhakikishia wapo watu watajitokeza kuchagua pesa ili mama afe, ili baba afe. Kuna watu wanapenda madaraka kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Kuna watu wanapenda vyeo kuliko wazazi wao. Kisa cha King James wa sita na mama yake mzazi Mary, ama malkia wa Scotland. Huyu mwanamama kwanza aliolewa akiwa na umri wa miaka 15 huko Ufaransa. Huko Ufaransa aliolewa mwaka 1559 na Mfalme Francis wa pili. Lakini katika ndoa hiyo hakudumu, maana jamaa alikufa. Baada ya kuona hali ngumu, aliamua kurudi kwao Scotland akitokea Ufaransa. Mungu ni mwema, akaalikwa na ndugu yake Queen Elizabeth wa kwanza kwenda Uingereza. Na alipofika kule akapanga njama za kumpindua Queen Elizabeth wa kwanza. Alipokamatwa na kuhukumiwa ama kuwekwa ndani kwa muda wa miaka 19 akiwa gerezani, kabla hajahukumiwa kifo, anasadikika kuandika barua nyingi kuomba msamaha kwa muda wa miaka 19. Queen Mary hakuwahi kupokea barua hata moja kutoka Scotland kwa mwanaye James wa kwanza. Namba 10. Queen Elizabeth wa kwanza aliingia mkataba wa siri na King James wa sita ili kumnyonga mama yake. Haya sasa, kimbembe kinakuja baadaye. Kumbe King James wa kwanza alikuwa anawasiliana na Queen Elizabeth kwa siri kwa muda mrefu sana, na katika mambo ambayo walikuwa wanajadili ni pamoja na mpango kumkabidhi King James wa kwanza Uingereza pale atakapoachia madaraka. Wanasema kwamba wahuni sio watu, na kama sio watu basi tunaishi nao mtaani. King James hakuwa na haja na mama yake mzazi, alikubali mama yake aendelee kukaa ndani ili yeye awe mfalme wa mataifa matatu. Baada ya miaka 19 kupita, malikia kukaa gerezani, amri ilitolewa anyongwe ama akatwe kichwa. Lakini kabla ya kumkata kichwa, mwanaye aliambiwa atoe neno la mwisho kama yupo tayari mama yake mzazi akatwe kichwa, na kauli ilikuwa ni kwamba mchukueni na mkateni kichwa. Baadaye amri hiyo ilitekelezwa, hivyo Queen Mary alikatwa kichwa chwa mwaka 1587 wakati mwanaye King James akiwa na umri wa miaka 21 pekee. Mwisho.